Kungwi wenu amechanganya madawa. We mwana narira baba aliya salama mwanangu mama eya. We mwana narira mkongwe kongwe salama mwanangu mama oya. Wewe na huyo mwana kachanganya madawa mama o. We na kungwi wenu kachanganya madawa mama oya. We mwana narira mkongwe we mama ngaji mwaga mwaga mama yo. We mwana narira mkongwe ai salama mwanangu mama ya. We mwana narira mkongwe baba. We mama ngaji mwaga mwaga mama o. Fatuma mama walimwengu mama ngumbe. Chekecha mwanangu ni walimwengu mama ya. Wachekecha Mwajuma mama ni wabaya mama o. Wachekecha maneno walimwengu mama nawe. Wachekecha maneno ni walimwengu mama wewe. Hali ya maneno ni walimwengu mama wewe. Hali ya maneno dada ni walimwengu mama wewe. Hali ya maneno mama ni walimwengu mama nawe. Hali ya maneno mama ni walimwengu mama wewe. Hali ya maneno walimwengu ni wewe. Hali ya maneno dada jekeja ni wewe. Hali wanangu yefu emupo hapo mwanangu ni wewe. Hali ya maneno naringa wewe mama leo ni wewe. Madogo dogo maneno dada hali ya mama ni wewe. Mama ni Mwajuma busi langu mama wewe. Busi langu mama alia busi langu mama wewe. Busi langu chekecha maneno busi langu mama wewe. Busi langu chekecha maneno busi langu mama na wewe. Busi langu kidogo maneno busi langu mama wewe. Busi langu mama o. Ni langu mama o. Ni langu mama wewe. Ni langu mama o. Mama ni langu mama wewe. Ni langu mama o. Ni langu mama wewe. Ni langu mama o. Wangu ya. Ani langu mama.
93.7 EFM Pwani.
Aya mama langu. Adogo dago mama langu we. Ni langu mwanangu mama. Chekecha ni wewe mama. Aliya maneno dada we. Chekecha ngoma mama. We twende na nyonga we.
Uhondo.
Ni ndani ya uwanja wa Mwana Kalenge tunasikika live. Huu ni Uhondo kupitia 93.7 EFM Pwani, tukiwa tupo katika wilaya ya Bagamoyo. Yes, tumeanza na hiyo ngoma inakwenda kwa jina la Baikoko. Yani leo watu wa Bagamoyo mtaona mambo mengi, mtaona mambo matamu. Yani msogelee hapa, kama uko nyumbani sogea uwanja wa Mwana Kalenge. Tuko hapa, mimi ni Dina Marios, nipo na Swebe Santana, nipo na Sofia Amani, tunakupeleka 9 ya alasiri.
Oh! Yala.
Picha linaanzia hapo.
Picha linaanza kweli, pressure inapanda, pressure inashuka.
Eh bwana, ndugu yangu mambo shwari.
Poa, mambo vipi?
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Saidi Chambuso.
Bwana Chambuso, we ndugu yangu kabisa, habari za hapa?
Habari za hapa ni nzuri tu na tunakubali ujio wenu na tumefurahi sana, ila leo liuma mlivyoenda Mtwara si wapi, tumepokea sana. Ila leo karibuni Bagamoyo, mji wa historia, mji ambao una kila kitu ndani yake.
Sawa, sisi tumekaribia. Labda neno gani ambalo ungeweza kuwashirikisha wana Bagamoyo wote pamoja na sisi watu wa Uhondo muda huu mpaka 9 ya alasiri?
Mimi naomba kuongea kitu kimoja. Uhondo ni asili ya pwani.
Wacha.
Ukiongelea Uhondo ni asili ya pwani. Na mkizingatia leo mmekuja pwani. Pwani ni yetu, ni Bagamoyo. Na kiomba mimi wote njoeni Bagamoyo tusherekee na ndugu zetu na tufurahi, kwa sababu Uhondo ni asili ya pwani na huku ni pwani jamani, tushirikiane ili tuipende EFM, tuishi pamoja kabisa. Ila cha kusema vizuri, meneja wangu Kinyani bado hajafika wala amesibwawe. Ila nashukuru sana, njooni wote tusherekee.
Niambie, sema neno Uhondo.
Uhondo, Uhondo kuhondomola, zomozomo kulizomola sunga.
Wacha.
Waje waje, wewe kulila, wewe kulila choni.
Ehe.
Maana kutaka kulonga kuiguta hizo hano.
Ndio.
Bwana hapa sio msata msatule shami yako sidebule.
Ndio.
Maana kutaka udebule migule mbule na miosole mbule.
Haya.
Nakubali sana watu wa Uhondo. Sebe Santana ndugu yangu, nashukuru sana. Nimefurahi sana, ni siwezi kusema na
Basi usilie. Basi jikaze baba. Jikaze baba, Bagamoyo ndo makaribisho yako namna hii.
Sofia, uko vipi?
Huku niko na kina mama, nipo na kina dada. Kuna mdada mmoja ananiambia mpaka sasa hivi pressure yake imepanda. Ngoja kwanza nikaribishwe na mama hapa. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Tukaribishe Bagamoyo, wana Uhondo tumefika, EFM imefika, mziki mnene umefika.
Nasema karibuni sana Bagamoyo, tunasema karibuni sana.
Asante, tumekaribia. Shosti yako uko wapi? Njoo shoga yangu. Dida. Au dada alivyoona hali ya pale juu kashtuka. Ngoja kwanza tukaribishwe na mrembo mwingine.
Ameona nini?
Anasema mauno ya pale juu kweli kuna usalama?
Usalama upo.
Mambo vipi shoga yangu?
Muulize mbona muoga amekuja na mumewe?
Mambo vipi shoga yangu?
Poa.
Umependeza.
Asante nawe pia.
Mbona umeshtuka na yale mambo ya
Na viuno vile adimu mama. Hapa kuibiana.
Unasikia shughuli hiyo?
Mwanamke kujiamini.
Kwani wewe hujiamini shoga yangu?
Najiamini mbona nalingia shepu yangu na mvuto nyuma na mbele.
Nimeona shoga yangu, nimeona. Unaitwa nani?
Naitwa Amina Makamba.
Amina, tukaribishe Bagamoyo.
Jamani, karibuni Bagamoyo, uwanja wa Mwanakalenge ndio hapa, mjiachie, baadaye QX tunakutana tunaruka.
Wacha watu wamedamshi.
Ana waona.
Wako vizuri.
Naona wewe mama mjasiriamali. Tuambie unaitwa mama nani, pande za Bagamoyo unatokea wapi?
Mimi natokea Zinga kwa Mtoro.
Shughuli kubwa hapa ambayo ulikuwa nayo leo katika muda huu na uwanja huu hapa ni nini hasa ambayo imekuleta?
Mie nimeleta kwanza kuona Uhondo. Moja, mbili, nimekuja na vitu vyangu vidogo vidogo vya kutafuna tafuna kama mjasiriamali.
Anauza nini Swebe?
Nauza kuna vijimua kidogo hapa nimeweka.
Mua? Miwa.
Miwa. Nimekatakata nimeweka kwenye mifuko na bisi.
Na mabisi.
Popcorn.
Tukaribishe mama rasmi sasa hapa. Wewe ndio mama ambaye tunakuona kidogo umri umekwenda sasa, tukaribishe rasmi.
Karibuni, tunawakaribisha kama hivi jinsi mnavyoona.
Kutoka Zinga hapa nimezungumza na mama na yeye katukaribisha vizuri. Baba, habari za mchana?
Safi, habari za leo.
Shwari kabisa.
Kwa majina bwana, mimi naitwa Abu Mdadisi bwana. Ndio Korota Kempu ndo maskani yetu. Kwa hiyo mimi bwana nawakaribisha sana Bagamoyo kwa sababu Bagamoyo uje umwage moyo, na Bagamoyo bwana, kama ukija kama hujakunywa mchuzi wa pweza au supu ya ngisi, kwa kweli Bagamoyo hujafika. Kwa hiyo kwanza unatakiwa uje Bagamoyo ubwage moyo, upate supu ya pweza, upate supu ya ngisi vile vile, samaki kwa sana tu kule bichi, ndio utakuwa umekuja Bagamoyo. Lakini kama ukija Bagamoyo kama hujakunywa supu ya pweza, kwa kweli bado hujafika Bagamoyo.
Sasa supu ya pweza hii ni kwa ajili ya kina baba au wote wote?
Hii inachangia kote kote bwana. Kwa wanawake, kwa kina mama, hata kwa wanaume, lakini hususan yani sana sana ni kwa kina baba. Tunajua katika mambo yetu fulani aibu, unajua unaweza ukaona una aibu nini, lakini usiku fulani aibu inakuwa hakuna. Ndio maana pwani Bagamoyo.
Swebe. Tena afadhali tuko pwani. Hili jambo limekuwa likiongelewa sana kwamba sijui mchuzi wa pweza, sijui ya pweza, sijui inafanyaje. Hivi yana ukweli kweli ya mambo?
Basi huyu bwana atatuthibitia yana ukweli.
Mimi nakwambia Adina, kama wewe uamini, mimi nakwambia wewe umekwisha kuja Bagamoyo.
Ukipata muda nenda kanunue kule pweza, alafu utapewa mahitaji yake, maana anapigwa pigwa yule, analainishwa, ushafahamu sana, hapo anatengenezwa yule, anatiwa viungo vyake, alafu mimi nakwambia kama hayo nakwambia ya ukweli au ya uongo utayaona baada ya kutumia.
Kwa hiyo ina maana unaambia Dina aje bichi kule apate mtu aliyopiga supu ya pweza, aamini.
Hapo mwenyewe ndo atasema kama kweli au uongo.
Oh, kumbe mwingine ndo anywe, mimi nikathibitishe.
Wewe utathibitishaje pasipo?
Haya matumizi kwa watu wengine.
Kwa hiyo utampatia mtu au wewe mwenyewe baba?
Haina tatizo. Haina tatizo.
Dina, zari la mentali hilo mama.
Baba anataka kuokota dodo.
Usijipunje. Testi supu ya pweza.
Swebe, niko na marais wenzio hapa.
Marais tena.
Kuna rais wa Magomeni, kuna rais wa Manyoni, wapi?
Ehe. Ehe.
Mang'onyo. Na wewe ni rais wa wapi? Wewe msaidizi. Rais wa Mang'onyo hapa. Wewe nizungumze naye. Mambo vipi?
Fresh, shwari kabisa.
Ah, shwari. Kwa hiyo ni rais Unaambiwa eti kuna mtu anajiita rais wa wanaume, unafahamu?
Wa Mang'onyo yani. Wa kawaida tu, lakini mimi ndio mwenyewe kama penye sinao rais wa Mang'onyo. Yoyote kama na kismart yani katika maisha yako.
Mkumbushe na kanuni za serikali ya kiumeni. Ukimkana rais umefanyaje?
Ndio umeambiwa.
Umevaa dera. Wewe mkane rais.
Mimi ni rais wa Mang'onyo kama na kismart kushinda sasa yani.
Kutoka viwanja vya Mwana Kalenge, Bagamoyo.
Uone kama nilivyo kismart ana yoyote yani.
Unasema?
Hata mwenyewe ushaanza kudata yani.
Ukimkana rais wa kiumeni umefanyaje?
Haiwezekani yani, tunapiga kula kimtandao kabisa.
Tunapiga kura eh?
Kimtandao, rais wa Mang'onyo na rais Sebi.
Halo, alafu sasa umeniambia wewe mimi nikitaka kwa kwako kuna masharti.
Oyo!
Masharti ni yapi?
Mimi masharti kokote kaka. Kama utajisikia mimi mapenzi kokote nafanya, lakini ukitoka nje unakufa. Unakubali masharti yangu?
Nikitoka nje nakufaje?
Unakufa, mimi naruhusiwa kuzini sehemu yoyote yani masharti yangu kama utanitaka siku ya leo.
Ila mimi nikitoka nje nakufa.
Mimi kokote na share.
Sofia, Tuko live katika uwanja wa Mwana Kalenge hapa Bagamoyo, na huu ni uhondo ambao unasikika kama uko Mwanza kupitia 91.3 EFM, kule Tanga 88.9 EFM, hapa pwani yote tuko kupitia 93.7 EFM.
Makubwa.
Ni safari ya mziki mnene, na leo tukiwa tuko mkoa wa Pwani ambayo inatangulizwa na nje ndani, lakini leo shughuli zote zinamalizika leo leo. Nje ndani ndio hii. Baada ya uhondo ni 3,600, utafuatia mpira wa miguu saa 10 mpaka 12 pale uwanja wa shule ya msingi Majengo, lakini hapa hapa mida hiyo hiyo itakuwa ikiendelea singeli michano mpaka saa 12 jioni, na 12 hiyo hiyo mpaka usiku mwingi tutakuwa katika mziki mnene.
Uhondo.
Asante sana timu nzima ya Uhondo kwa siku ya leo hapa Bagamoyo. Asante wana Bagamoyo katika safari ya mziki mnene, na mshukuru RDJ Mami, Autorun, timu nzima, Nasi Skoba pale nyuma alikuwa anahakikisha zile jingle za EFM Uhondo zinasikika. Edo, cameraman wangu Dina Marios, bila kusahau kitengo kizima cha Digital EFM ambapo unaona matukio yote ambayo yanaendelea hapa. Dido Dido,
Unasemaje kipenzi wangu Dino Marios?
niko hapa bwana, namalizia uhondo.
Unaondomoyo?
Namalizia malizia.
Naona na uondo umekuwa uondo kweli Bagamoyo.
Fido, mimi leo nilikuwa natamani ungetupia kile kitu cheza unavyochezaga.
Acheza kama unafua.
Cheza unavyochezaga.
Sijui kama anacho.
Kwa nini huwa unakipotezea?
Kiako kwa hiyo hapa.
Perform, wewe si unatakiwa uperform. Ndio michano hiyo.
Oya, huyo msanii wangu ana perform kwa hela nyingi, haruhusiwi.
Unaona hiyo?
Huyo na manage mwenyewe bakora zake zote.
Ndio maana sikipigi yule meneja Samuel Love, meneja Kandoro waga anasumbua.
Yameanza lini haya mambo? Mbona sina taarifa nayo?
Nimemwambia sasa hivi kwa sababu uongozi wetu umekuwa na nini, mambo ya kubambanya. Alewe kwanza, baadaye mipafu ikioza tukampigia miaxilei anafanya show.
Bwana, mimi naondoka, msinichoshe.
Unajua meneja Kandoro angeninyonya, ndio maana niko na meneja Samuel Love.
Jamani, kwaherini.